Mabilioni ya pesa yanapishana na Mzize. Ni katika masuala ya michezo, inadai kwamba kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika, inadaiwa kuwa klabu ya Al Masry kutoka Misri ilijaribu kumsajili kinda mwenye umri wa miaka 21 Clement Mzize kutoka Yanga katika dakika za mwisho kabla ya kufungwa kwa dirisha la usajili, ambapo klabu hiyo iliweza kutuma ofa rasmi ya uhamisho wenye thamani ya dola za Kimarekani 600,000, ambazo hizo ukizibadilisha kuwa hela za Kitanzania basi unapata takriban bilioni 1.56. Ilitumwa toka tarehe 29 Julai na mkataba ambao walipendekeza kwa Mzize, basi Al Masry waliweza kupendekeza mkataba ambao ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo. Ulikuwa unasomeka: mwaka wa kwanza basi Mzize angelipa dola 300,000 ambazo ni sawasawa na milioni 780. Mwaka wa pili Mzize angelipa dola za Kimarekani 350,000 ambazo kwa hela ya Kitanzania ni zaidi ya milioni 910. Na mwaka wa tatu Mzize angelipwa dola za Kimarekani 400,000 ambazo ukibadilisha kwa hela za Kitanzania unapata ni bilioni 1.04, huku kukiwa na bonasi ambazo angekuwa anapewa. Bonasi zilizojumlishwa kwenye mkataba huo basi ilikuwa ni dola 25,000 ambazo ni sawasawa na hela za Kitanzania milioni 65 iwapo atatoa pasi 10 za mabao. Lakini kama kitatokea kikombe basi atapewa, iwapo Al Masry watamaliza ndani ya nafasi nne za juu, angepewa dola za Kimarekani 15,000 ambao ni sawasawa na hela ya Kitanzania milioni 38 iwapo Al Masry ingemaliza nafasi za nne za juu. Lakini iwapo atacheza zaidi ya asilimia 60 ya mechi basi angepewa dola za Kimarekani 10,000 ambayo hiyo ni sawasawa na hela za Kitanzania milioni 26, na hivyo kumfanya Mzize aweze kupishana na ofa hiyo. Hiyo ilikuwa ni ofa ya kwanza, lakini ofa nyingine aliweza kupewa na timu kutoka Saudi Arabia ambayo nayo iliweza kumpa ofa nono ya kuweza kumpa mkataba wa takribani milioni 75 kwa mwezi pamoja na bonus nyingine ambazo ziliambatana na mkataba, lakini ikaonesha wakala wa Mzize akala msimamo na